Karibu sana, leo ni siku nyingine tena nikukaribishe katika matangazo yetu ya moja kwa moja, na kwa siku hii ya leo nimetembelea hapa mtaa wa One Way kuja kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali katika eneo hili hapa. Kwa nini wamefunga biashara zao? Kitu gani kilichopelekea wao kuweza kufunga biashara zao? Naitwa Boniface Masalu, ungana nami mpaka tamati ya mahojiano haya. Habari za sasa?
Asa, salama. Kwa majina naitwa Gilbert Chua, ni mfanyabiashara wa Dodoma. Katika unaloliona liko hapa, hii ni sehemu mojawapo tu ya Dodoma, lakini hata kuna sehemu nyingine wamefunga ambazo ni za mtaani nje na hapa. Lakini nadhani kinachoendelea mnajua, mnafahamu nini. Kwanza tuna umoja wa wafanyabiashara ambao tuna viongozi wa umoja wa wafanyabiashara kitaifa na kimkoa vile vile. Kitaifa nadhani kuna baadhi ya mambo ambayo walitoa viongozi wetu walitoa, sitayarudia. Lakini kuna matamko ambayo kuna maombi ambayo waliomba kwa ile kamati ya kwanza ile ambayo ilikuwa ni ya waziri mkuu. Na yale sio kwamba walitoa tu kichwani kwao. Walikuja walitembea mikoani, wakachukua maoni ya wafanyabiashara wote, tukayaandaa wakayapeleka. Yako ambayo yalitekelezwa, kuna ambayo mengi ambayo hayakutekelezwa. Hilo ni moja wapo. Lakini moja ya hilo kilichoshangaza wafanyabiashara wengi ni kwamba kuna sheria ambayo inaenda kupitishwa ambayo nadhani ni mwezi wa 7, ambayo ni biashara, ambayo imeleta taharuki katika kwa wafanyabiashara. Kuna baadhi ya mambo, kuna baadhi ya faini ambazo zilikuwa zimeandikwa, zilikuwa zinatozwa, lakini nazo wamezipandisha kutoka kwenye milioni 3 nadhani mpaka kwenye milioni 15, ambayo kama ukikuta huna risiti. Lakini katika hali ya kawaida niseme wafanyabiashara wengi wa Dodoma mitaji yao ni midogo, tena wa Tanzania mitaji yao wengi sana ni wale ambao wako kwenye milioni 5 kurudi chini, wachache kuanzia milioni huko na kwenda juu, wako hivyo. Inafika mahali nawaambia kwamba bahati mbaya asipotoa risiti au amechukua kitu bila risiti au mtu amesahau risiti ni milioni 15. Hilo ni tatizo kwa wafanyabiashara. Na tukiacha ikiendelea hivyo au wakaamua kupitisha hivyo kwa nguvu, kinachoendelea hapo ni nini? Labda watuambie serikali ina mpango wa kuua wafanyabiashara wote wasio wafanyabiashara ili ibaki yenyewe ifanye biashara. Kwa sababu utachukua mitaji yao yote, ana mtaji wa milioni 7, umechukua milioni 15, ameenda kuuza nyumba yake amekupa, anafunga biashara. Watafunga wengi. Je, serikali inaenda kukota kodi wapi? Ushaona kusema kama hilo? Kwa hiyo lingine kwamba niambie, kwa hiyo katika hayo yote na malalamiko ya wafanyabiashara karibia yote ni hayo, na muone tu tusiongelee tu masuala ya TRA, TRA, TRA. TRA ni sawa na hiyo pamoja, hiyo ipo inakera watu, lakini inapokera watu wao wanakuambia wao wanakera watu kutokana na sheria zilizopo. Wao wanatoza kodi kwa mujibu wa sheria. Ushaona? Lakini ukiacha kodi, serikali hii moja, halmashauri hii moja, unakuta kuna kodi nyingine zaidi ya, yani zaidi ya 10. Kuna wanaita service levy. Kuna wanaita, yaani kuna vitu vingi vya kutosha. Hasa mfanyabiashara mpaka anashindwa kufahamu. Unamazana leo na TRA, anakuja na ni mtu wa jiji. Mwana jiji anakuja mwingine. Akija anakuja mwingine, mara wote. Yaani wanakuja wengi pale unasema sasa ni serikali ngapi ziko hapa? Kodi inaenda kwenye serikali ipi? Kwa hiyo niombe kwamba katika vile vipaumbele ambao wafanyabiashara waliomba kwamba virekebishwe, niombe serikali. Najua serikali ni sikivu, lakini pengine labda wanaomsaidia Mama Samia au rais wetu wanakuwa sio wasikivu, au kuna baadhi ya viongozi wanaopewa nafasi na rais, labda rais ni zawadi, hawafanyi majukumu yao yanayotakiwa kuyafanya kwa ajili ya kusikiliza watu na kupeleka mawazo na maoni kwa serikali kuu, turekebishe hapa, turekebishe hapa, badala ya kukaa wanavyokaa, wanapopandisha bajeti wanafikiria tu kutafuta sehemu ya kuongezea kwa wafanyabiashara walioko. Watafute mbinu za kuongeza wafanyabiashara tu wengi. Kama tuko milioni 10 tuongezeke tu hata milioni 30, kodi itakuwa ni nyingi. Watafute waibue miradi mingine. Hii nchi ni kubwa, ina vitu vingi. Kuna sehemu nyingine ambayo nyingi ambayo fedha haisimamii pasavyo, fedha zinapotea. Wa kusimamia ili fedha nchi tupate fedha ya kutosha kuendesha hii nchi.
Labda kwa tamko ambalo limetolewa na serikali jana na wafanyabiashara kurudi katika biashara zao kwa mkoa wa Dar es Salaam kule, nyie mnaonaje? Serikali imeshatoa tamko, mbona mmegoma?
Wasichokifahamu ni kwamba ni hivi, wamesema Dar es Salaam ni kitovu cha biashara. Ukiona Dar es Salaam wamefunga na mikoa mingine nao wanafunga kwa sababu kuna watu walitoka jana kwenda Dar es Salaam kufungasha mzigo hawakuweza kuchukua. Atalala Dar es Salaam siku mbili, hasara anayepata pale. Kwa hii biashara, unajua kazi ya biashara ni inahitaji akili. Anafungasha pale, amkutana na mzigo pale, yuko Dar siku mbili.
Hata fungasha mzigo, hiyo ni hasara. Ushaona hiyo? Kwa maana hiyo, na kuna ambaye anatoka nje ya hapa Dodoma mjini kuja kuchukua mzigo hapa Dodoma mjini, amekuta yule aliona hajaleta mzigo, naye amelala, naye atalala hapa Dodoma siku mbili siku tatu, mtaji umeisha. Kwa hiyo ni shida. Lakini vile vile kwenye vyombo vyetu vya kitendaji wanachosema, wanasema hivi, wao hawafanyi kazi matamko, wanafanyia kazi agizo tena la barua. Kweli waziri pale alitamka, lakini hawa huku kwenye ofisi hamna hizo barua zinasema hilo, wanasema wafanyie kazi nini? Matamko. Kwa hiyo tufahamu hilo kwamba pamoja na kutamka hivyo, lakini je, limetekelezeka ndivyo lilivyo? Na tufahamu kwamba, niombe serikali kwamba ifahamu kwamba wafanyabiashara ni watu wazuri, wanapenda kufanya biashara, wanapenda kulipa kodi, na hata ushahidi kwamba hata mwaka jana na mwaka juzi walisema mapato yamepanda, nini yamepanda. Ni kwamba wafanyabiashara wanafanya nini? Wanalipa mapato. Sawa? Lakini pale wanapoona kwamba sasa inafika mahali sasa wanabidi wakauze vitu vyao vya ndani ndio waje walipe kodi. Hapana, watashindwa. Watashindwa. Kwa hiyo niombe kwamba tamko lolote linalotoka pale na pale nani waziri nadhani alitamka baadhi ya mashine FD na alisema si ni Dar es Salaam tu, lakini sidhani kama ni nchi nzima, hakutamka vizuri. Lakini hatujaona kwenye gazeti imetolewa kama tangazo au kama taarifa rasmi, haipo. Kwa maana hiyo hata watendaji hao wanaweza wakakataa kusema hilo sio tamko.
Sasa nyie mmegoma kama umoja ama ni mfanyabiashara mmoja mmoja ndo amegoma kufungua biashara yake?
Yaani iko hivi, ili upate umoja lazima uwe na mfanyabiashara mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa kila mmoja alivyoona anaumia, kwa kadri anavyoumia kwa hii kodi inayotaka kupitishwa na hii iliyopo na mateso anayopata, wameona sasa tumechoka. Na pengine unavyofikisha taarifa mahali popote ukiona haifanyi kazi, kingine sasa unaona sasa jamani, kama biashara hii inategemea labda ni familia yangu, nilipe kodi, lakini ninavyoona inavyopitishwa, inavyoenda naenda kuifunga au inaenda kufa moja kwa moja na benki ndio sasa ili nifunge. Kwa hiyo kila mmoja kafunga kwa ridhaa yake, lakini kutokana na hali halisi ilivyo ya kibiashara. Mwisho naomba tena viongozi wote wanaochaguliwa, yani wanaoteuliwa na rais, kuanzia wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, kunjo mpaka mawaziri, zile nafasi wanazopewa wasichukulie kama zawadi, wajue ni jukumu wamepewa. Walichaguliwa ili kumsaidia rais kusikiliza watu huku chini na kupeleka mawazo mazuri kutoka wananchi kwa rais. Wajue hilo, niombe hilo, walijue, wafahamu hilo. Asante.
Na inasemekana kwa mkoa wa Dar es Salaam pale kwepa sana kodi, hali mnayopelekea hata nyie kubananishwa na kikosi kazi kile cha kutoza ushuru. Mfanyabiashara, mteja anapokuja kwenye duka lako ama kwenye sehemu yako ya biashara anahitaji risiti, unamkadiria risiti kwa kumwambia bana, hichi kifaa labda gharama kadhaa, mimi nitakukatia risiti ya gharama kadhaa. Na inavyosemekana zaidi kwamba mnakatia kwa mtu anayechukua mzigo mkubwa, mnawapatia risiti wale wenye vikirukuu wale wasafirishaji pasipo mmiliki mwenyewe, kwamba anapoelekea kule anaweza kamata labda na trafiki akamwambia huo mzigo umetolewa wapi, gharama za nini na nini, yani usafirishaji ulikuwaje, utaratibu wa ununuzi, kwa anamtolea ile risiti ya mashine, ile risiti ya mashine, hali inayompelekea huyu mnunuzi kukosa haki ya kuonekana alipi kodi kwenye nchi yake. Kwenye hilo unalizungumzaje kwa wafanyabiashara wanaofanya kama hivi? Na hapa Dodoma ipo?
Yaani kwa hilo kwanza kujibu kwa niaba ya watu sitaweza, kwa sababu sijashuhudia na sijafanya hivyo. Ila kama kuna ambao wanafanya hivyo sio vizuri. Lakini vile vile wewe mteja unanunua bidhaa, kwa nini ukubali kupewa risiti ambayo haendani na fedha uliolipa? Kwa hiyo hilo nadhani atajibu kwa yule aliyofanya hivyo, na yule anayenunua ahakikisha anapewa risiti inaendana na fedha aliyoitoa.
Wito wako sasa kwa wafanyabiashara wafungue biashara au waendelee kugoma?
Mimi wito wangu kwa wafanyabiashara, hawana nia mbaya na serikali, wana familia zao, wana shughuli zao, lakini mpaka amefunga hivi kuna mambo yaliyowasibu. Niombe wito wangu mimi, wale viongozi wahusika wanaojua hili wakutane na wafanyabiashara, wakae waongee, wajenge zile sheria ambazo wanaona ni gandamizi, basi waziweke, sababu zile ukipisha sheria ya nguvu haitatekelezeka, haisaidii. Itakuwa ni nchi ambayo mnapanga mambo bila kushirikisha watu, na jambo lolote lizuri linataka liwe na ushirikishwaji.
Mimi natokea kijiji cha Manzase. Ni halmashauri ya Chamwino, ndio. Mimi mwenyewe ni mfanyabiashara. Lakini juzi nilikuwa naongea na mheshimiwa hapa mwenzangu mfanyabiashara hapa, kuna message na mimi niliona nimepatiwa. Sasa nilikuwa sifahamu kwamba ni nini kinaendelea. Sasa nimefika leo nikakuta maduka yamefungwa.
Nikashangaa kwamba ni nini, ndio nikawa namuonesha na huyu mwenzangu message, akaniambia, akanielekeza kuhusu kodi hizi kandamizi. Na mimi nikaona niungane na wenzangu kushiriki hili swala ili serikali ione kwamba inatatua vipi, itusaidie sisi wafanyabiashara. Hatukatai kulipa kodi, tunajua kodi ni maendeleo ya nchi, lakini serikali basi ilete kodi ambazo sio kandamizi ili tuweze kuzilipa.
Unasema kuna message mlikuwa mnaoneshana, message labda inazungumzia nini?
Ni message ya TRA niliipata juzi, nilikuwa sijui kwa sababu na mimi ni mlipa kodi, nalipa kodi vizuri tu. Sasa huwa najua kipindi cha kodi huwa ni awamu tatu tatu. Sasa nikawa nimeipata juzi ile, nikawa sielewi nini kinaendelea. Sasa baada ya kuona huu mgomo, namuuliza na mwenzangu mheshimiwa hapa, ndo ananieleza. Unajua si kwamba wote tunajua vizuri. Unaweza kukuta kuna kitu kingine mtu kupata taarifa ulikuwa hujui, kumbe kuna kitu kinaendelea hujui. Sasa baada ya kujua kuangalia, ndo nikaona kumbe hapa hii ni changamoto. Kama message hile ni kupitisha kodi, utake usitake. Wao wana ujaenda umeenda, wao wanaipitisha kwa mujibu wa sheria kama ilivyozungumzwa. Kwa hiyo ukiangalia kile kitu kinakandamiza, kinaumiza, kodi ile inakwenda ni kubwa. Kwa hiyo nikaona na mimi hapana nishiriki. Vile vile wewe fikiria, mimi nimetoka mbali kuja kufunga mzigo. Na huko wananitegemea. Kuna wananchi wanategemea, si ndio? Na sisi tunawategemea wafanyabiashara wakubwa ambao wanaenda kufunga mzigo Dar es Salaam, si ndio? Sasa wao kama wamekwama, wameshindwa, na sisi tu wadogo wadogo ambao tunakuja sasa tufunge tupeleke vijijini kule ili wananchi wapate zile huduma. Unafikiria kule huduma zitaenda? Hazitoenda. Je, mapato ya serikali, kodi serikali inaweza ikapata kodi, ikakusanya kodi? Au siku ya leo ambao mgomo huu upo, serikali imeingiza kodi, maduka yamefungwa. Kwa hiyo mimi niombe tu serikali, nimuombe na rais wetu Mama Samia Suluhu, nafahamu kwamba ni msikivu, akae chini na baraza lake, akae chini na viongozi, waone ni jinsi, waone ni nini wafanye ili kutatua kero hii ya wafanyabiashara na TRA. Maana TRA ndio wanakusanya kodi. Lakini sasa bunge ndio linatunga sheria, si ndio hivyo? Bunge linatunga sheria, basi wakae waone nini kifanyike ili kutatua mgomo, ili tu basi wafanyabiashara waweze kufanya biashara vizuri na waweze kulipa kodi vizuri, na hata wananchi ambao wanawategemea wafanyabiashara huduma ziendelee kupatikana. Kwa mfano leo wananchi wamekwama, kuna wananchi unaona wanazunguka hapa, wengi wamekuja sio kucheza cheza, wamekuja kwa ajili ya kufunga mizigo, kufanya biashara. Sasa leo wamekwama, wengine wametoka mbali, ukiwepo na mimi, si ndio? Nauli tumetumia. Sasa maana leo mimi eza nilale hapa, si ndio? Au basi nirudi kama ilivyo, lakini nauli ishatumika. Kwa hiyo serikali, niombe, serikali yetu ni serikali sikivu, basi isikilize, ione kero ni nini, wapangua upya kufanya mambo yaende kwenda vizuri.
Sasa unaponunua mzigo unaomba risiti.
Naponunua mzigo napewa risiti.
Sasa na huu mgomo ina maana ni wafanyabiashara mmetumiana message ama ni mtu mwenyewe tu kwa hiari yake anaona mimi kwa staili hii TRA hapana, hatuwezi kwenda hivi?
Hapana, unajua jambo linapotokea serikali linazungumza, wafanyabiashara lazima wapate taarifa, si ndio? Na mgomo huu ulianzia Dar es Salaam, si ndio? Au kuanzia kwetu, na sisi tuliusikiliza, na wale waliogoma Dar es Salaam sio kwamba ni vichaa, wameangalia kuna kitu, na sisi tukaona kwamba hapa kuna kitu cha kufanya, na maana tukaona tugome na sisi kushiriki ili tuungane na wenzetu wale, ili mambo yaende kwenda vizuri.
Waziri jana akasema, akatoa tamko kwamba hizi mashine zitulie kwanza mpaka utaratibu mpya utakapotangazwa na serikali. Wakati huo sheria zikianza kubadilishwa mdogo mdogo, watu waendelee na biashara zao. Nyie mmegoma, kuna nini hapo?
Unajua sawa, tamko linaweza likatoka mara nyingi sana. Viongozi wakubwa wanatoa matamko, lakini kuna wengine huku chini matamko yale saa nyingine huwa hawayatekelezi. Unaweza ukamlaumu yule ambaye yupo pale, kumbe afahamu, si ndio? Sasa huwa tunafanya hivi sio kwa nia mbaya, tunafanya hivi ili serikali ijue, ifahamu kwamba kuna kitu, ili wafanyie kazi vizuri kwa kina zaidi. Sio kwamba tumegoma, lakini tunataka tufanye hivi ili wajue. Maanake tungesema tuendelee, basi huku chini kuna wangekuja tu viongozi bado wangekuja, wangeanzisha bala, lete hii lete hii. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuumia wafanya biashara, si ndio? Lakini tunavyofanya hivi, tumesikia agizo la waziri, tumefurahi, lakini tunafanya hivi wafahamu kabisa kwamba basi waendelee kulifanyia kazi hili swala.
Wewe unapendekeza nini na nini kifanyike ili kodi ziwe vizuri na nyie muendelee na biashara vizuri?
Mimi pendekezo langu ni kwamba serikali haswa TRA iwe rafiki na wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanapolalamika wao sio vichaa. Kwa hiyo niombe tu TRA wasikilize na viongozi vile vile wahusika wawasikilize. Kuna waziri wa biashara wapo, si ndio? Wasikilize. Wakisikiliza pande zote mbili zikielewana, basi mimi nafikiri mgomo hautokuwepo. Mimi ombi tu ni kwamba wasikilize wafanyabiashara, malalamiko yao yafanyiwe kazi. Yakifanyiwa kazi, hii migomo huwezi kuyaona, huwezi kuiona hii migomo.
Ni Mgomo wa siku ngapi labda?
Sasa hilo hatuwezi kulizungumzia kwamba ni mgomo wa siku ngapi. Mimi nafikiri ni sio mzungumzaji, kuna viongozi wapo, tunaona tutafanya, siwezi kulizungumzia.